Kijiji cha Menzamwenye, eneo bunge la Lungalunga katika kaunti ya Kwale, baada ya msichana wa umri wa miaka 15 kufanyiwa upasuaji wa uvimbe chini ya mdomo. Hii ni baada ya wakazi kupitia makundi ya wanawake yaliyo katika eneo hilo kuchangisha fedha za kufanikisha upasuaji wa Mjeni Chaka uliogharimu shilingi 600,000 ili kurekebisha sehemu ya ufizi wa mdomo wake. Katika hafla ya kutoa shukrani iliyofanyika kwenye uwanja wa shule ya msingi ya Menzamwenye, wakazi wa kijiji hicho walimpokea Chaka kwa furaha, nyimbo na densi baada ya kurejea kutoka jijini Nairobi alikofanyiwa upasuaji huo. Serikali ya Kwale kupitia idara ya masuala ya jamii ikichukua fursa hiyo ili kuandikisha baadhi ya makundi yaliyokabidhiwa vyeti vya usajili ili yaweze kujiendeleza kimaisha.
Safari hiyo tulianza mwezi wa pili huu mwaka. Kweli tulifika Nairobi, mtoto akafanya uchunguzi zaidi, ikaonekana kweli mtoto ni aina ya gross, na ile hospitali ikawa ina uwezo wa kutibu huyo ugonjwa. Ila basi ile pesa iliyokuwa inahitajika pale, kusema kweli ilituzidi zaidi ya zaidi, ikawa hatuna uwezo wa kuitekeleza ama kuitafuta ile pesa kulingana na hali tuliokuwa nayo. Ule msichana alihitajika chuma yenye itatolewa hii mreko yake ambayo fuvu lake la meno, hiyo chuma ndio itawekwa iwe kumsaidia kwa mdomo. Ile chuma ilikuwa na gharama 200,000.
Tulipoambiwa kuna mgonjwa, tulichukua tu makaratasi yake, tulipoyakagua tukaita mkutano na tukaweka harambee. Makundi yote yakaja na tukachangisha pale, tukapata pesa idadi 200,000. Tulipopata 200,000 tulishikana na viongozi wa serikali kama Mama Achani na viongozi wengine, wakatuongezea ile pesa na tukampeleka mtoto hospitali.
Mbali na taarifa hiyo, mtazamaji, kwingineko ni kwamba shirika la wafanyakazi wa